Hujambo mpendwa mtazamaji, mahali popote unaponisikia, mimi ninaitwa Nabii Elisha Muliri. Tunamshukuru Mungu baada ya maombi ambayo tumefanya kwa ajili ya uchaguzi katika nchi yetu ya Tanzania. Tunamshukuru Mungu, uchaguzi umekuwa uchaguzi wa baraka na amani. Sasa baada ya uchaguzi huu, mpendwa mtazamaji, unaweza kufanya shughuli zako, unaenda ufanye biashara yako, nenda kanisani umshukuru Mungu, shukuru Mungu na familia yako, maana uchaguzi katika nchi unapopitikana kwa amani na salama, bila umwagikaji wa damu, bila uharibifu wa duka za watu ama sokoni, kwa watu kuporwa vitu sokoni, ni neema ya Mungu. Maana unajua nchi nyingi sana wakati wa uchaguzi ni vurugu nyingi. Wa Tanzania, Mungu awabariki sana kwa kudumisha amani katika nchi yetu hii tukufu na iliyopendwa. Tunamshukuru Mungu kwa kukubali maombi yetu, pia sio kwa nguvu zetu, ni kwa mkono wa Mungu. Maana tulipoanza hivi tulianza na maombi na sasa tumemaliza kwa maombi, kwa sababu anachokianza Mungu ni vizuri Mungu akimalize mwenyewe. Na tumeshukuru kwa sababu amekuwa pamoja nasi kwenye uchaguzi huu na umekuwa vizuri. Ongereni kwa wote ambao wameweza kufaulu katika uchaguzi. Ongera sana kwa viongozi wetu, ongera sana kwa Mheshimiwa Rais, ongera sana kwa wote mabunge ambao wameweza kufaulu, ongera kwa wote ambao mumechaguliwa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunza amani, dumisha amani, nchi yetu itakaa salama. Umeona jinsi gani tumeomba na Mungu amejibu mahitaji yetu ambayo tulikuwa nayo kwa ajili ya uchaguzi wetu. Na wewe mtu wa Mungu, ikiwa unahitaji tuweze kuomba pamoja na wewe, wasiliana na sisi na tutaomba pamoja kwenye namba hii. Unapopiga namba hii, na wewe tutakuombea ikiwa tumeomba na uchaguzi umepita salama, na ikiwa tumeomba na viongozi wamechaguliwa salama, na wengine tumewatabiria na wamechaguliwa salama, ina maana hata wewe tukikuombea mahitaji yako Mungu atayajibu. Kwa hiyo unaweza wasiliana na sisi kwenye namba hizi, na ama unaandika barua pepe ama unatuangalia kwenye YouTube. Tunaomba pamoja. Piga simu yako tuombe pamoja, na utaona jinsi Mungu atajibu mahitaji yako. Yale yanayokusumbua hayana majibu kabisa. Kuna mtu anasumbuka hana majibu ya matatizo aliyonayo. Unasumbuliwa, unalala usiku, kuna vitu vinatembea kwenye mwili wako, unaota watu waliokufa, unaota unakula nyama kwenye ndoto. Hivi vyote ni vitu ambavyo vinasumbua. Ama unasikia miguu ya mtu inatembea nyumbani na huoni mtu. Ama unalala unaona unakimbizwa na nyoka. Hizi ni roho za mashetani ambazo haziwezi ruhusu ukae salama. Unalala unanajisiwa kwenye ndoto zako na mtu usiyemjua. Lakini tukiomba pamoja na wewe, Mungu atakubadilishia maisha. Hakuna kisichowezekana ikiwa utaamini kwamba Mungu anaweza kusaidia. Watu wengi hawana msaada kwa sababu hawajui kwa kukimbilia, hawajui kwa kwenda. Lakini mara tu ukikutana na mtu ambaye Mungu amempa ufunguo wa baraka zako, ujue mambo yanabadilika. Huwezi ukapona kama haujakutana na daktari halisi ambaye anahusika na tatizo ulilonalo. Hivi hivi katika mambo ya kiroho, kuna mtu ambaye Mungu amempa ufunguo wa baraka zako. Ukikutana naye, hata ulikuwa na huzuni, huzuni unatoweka. Hata ulikuwa na maumivu, maumivu yanatoweka. Hata ulikosa amani, amani inarudi mara tu unapokutana naye. Na majira yako ndiyo haya. Mimi naitwa Nabii Elisha Muliri, niko hapa Dar es Salaam, Tanzania, Kinondoni Studio, nyuma ya ofisi ya zamani ya Dar Express. Ukitaka kuombewa, njoo tuombe pamoja na wewe, na ukitaka kupiga simu wasiliana nasi kwa namba hii na tutaomba pamoja na Mungu atakubariki. Mungu aibariki Tanzania, Mungu abariki rais wetu wa Tanzania, na Mungu abariki Afrika.